The playlist.
Song fulani hivi kama inaendelea nini kizazi. Nipo na mwanangu Young Tuso, inakuaje?
Yeah, poa poa poa.
Barida kama kawa, eh?
Yeah, good. Kama kawa.
Again umekuja na t-shirt plain na cheni moja single tu.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, kama kawa.
This time though kuna frames nini, tint fulani hivi la moto.
Yeah. Kwa sababu nini unajua? Kuna kitu kimepungua sasa hivi, kimepungua kofia.
Yes, kofia imepungua afu imekuja miwani.
Yeah, watu ambao wamenizoea wanajua huyu jamaa anavaga kofia.
Yeah.
Yeah.
Lakini again imerudi t-shirt black plain na single chain.
Yeah. Yeah.
Still swag bado inaendelea ya.
Yeah, the same Young Tuso hajabadilika.
Na nimeona pia afro fulani hivi nini nywele. Hujapaka rangi wewe?
Yeah, no, haiwezi kuwa hivyo.
Wewe upaki rangi nywele.
Haiwezi kuwa hivyo.
Kwa nini sio hivyo? Mbona watu wanapaka tu barida tu, rangi ya carrot ile orange, rangi nyekundu, rangi ya kijani.
Kama nani? Ile ni mimi nafikiri ni maisha ambayo mimi nimekulia, ni maisha fulani ambayo yameniweka niwe nilivyo tu, sio mambo ya labda matatu, labda nywele zile kuwekaeka marangi, kutoboa masikio, umeelewa? Mimi hiyo nimekata nywele zangu, nimeweka kama wei hapa, unaona eh? Lakini mwanzo ilikuwa inaleta tabu kidogo katika familia kukubalika. Yaani walikuwa wanaona we jamaa vipi wewe, mbona hizi za wapi yani?
Yeah.
Walikuwa waelewi, lakini nikawalazimisha lazimisha yeye wakaja kuelewa eh.
Si mziki. Kwa hiyo baadaye lakini alikuja kuelewa. Sasa kama familia imeshaelewa, kwa nini sasa weki rangi nywele? Yani kwa nini weki kama familia ishaelewa?
Sasa mimi I feel good nikiwa niko hivi kuliko nikiwa nimeweka labda nywele, nimeweka marangi, nimeongeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo hapa najisikia poa zaidi kuliko kuongeza vile vitu ambavyo labda vitanifanya nisiwe comfortable.
Oh yeah? Ah, ukiwa na rangi kwenye nywele haui comfortable.
Itanichukua time kuweza kuzoea, lakini mimi unajua katika maisha yangu kuna vitu sikuwahi kufikiria na sidhani kama vitatokea, kama hiyo kuweka rangi, kuchora tattoo pia zile hazipo.
Kuchora tattoo, kutoboa masikio, kutoboa pua.
Na naona watu wengi wanafanya vile. Kuna mtu unakutana naye anakwambia kachora tattoo alafu baadaye anaijutia. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye huenda alikuwa wazo katika maisha yake.
Yeah, tattoo ni permanent, tattoo ni permanent, lakini nywele unaweza baadaye ukaja, kwa mfano Ben Pol ametoa dongo kabisa sasa hivi, maana zikianza kuota zitakuja tena kama kawaida.
It was yeah.
Kwa hiyo nywele kuweka rangi sio permanent, sio?
Yeah, unaweza kubadilisha yeye, lakini sasa mimi sikuwahi kufikiria kama napenda kile kitu. Kwa hiyo kutokea kwa kweli mi vitu ninavyofanya vingi niliwahi kuvipenda zamani labda.
Oh yeah.
Yeah.
Unachukuliaje sasa wasanii wanaopaka rangi nywele?
Nachukulia unajua ni ile family wao wametokea na vile vitu, kwa hiyo huwezi kumuingilia mtu maamuzi yake yenyewe anapenda yeye kufanya. Kwa mfano nakutolea mfano wimbo wa dada Vanessa Mdee unaitwa Wet. Mimi nilivyouona for the first time niliuona kwenye mitandao tu. Nilivyouona nikawa nimestuka sana, nikasema du bana, hii dada huyu mbona wimbo kavaa hivi na nini. Nikapost mpaka kwenye Instagram yangu nikasema da, hii mbona kama sio kitu poa.
Watu walitoa mapovu pale, alafu watu waliona kama unamuattack Vanessa. Na kwa nini unamuattack Vanessa?
Unajua kilichopo hii sijui imekaaje sasa hivi. Hata kama kuna kitu, we ni mwanamuziki kama mimi, kuna kitu kweli sipendi kutoka moyoni na maoni yangu tu kwamba bwana this is sipendi hiki kitu na sijakipenda labda. Lakini bwana kuna kitu kinaitwa kiki kimekuja kuibuka kwenye muziki wetu.
Kwa hiyo nafikiri
Kwa hiyo hata kama wewe ufeel kweli umeweka hisia zako watu, wewe unataka kiki kupitia huyu. Kwa hiyo sometimes kinanikata hiki kitu, naona hili swala naweza kuweka maoni yangu, lakini nikiweka jamaa wanasema wewe unataka kiki. Kwa hiyo imekuwa ni kiki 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 kiki.
Kiki inakunyima nafasi ya kuzungumza mawazo yako.
Yeah, of course.
Again pia ilionekana kama hivyo hivyo unavyosema kwamba ulikuwa unatafuta kiki kupitia Vanessa, lakini ilikuwa kama vile kwa nini umeenda kuweka hiyo post na nini wakati watu wanaona hiyo ni biashara tu, ni barida tu, maisha yasiwe serious labda sana hivyo na nini.
Yeah. Na kitu kimoja ambacho pia nimegundua, hii alisema hata brother Mwana FA, mimi namsikilizaga sana. Alisema imefika time watu wanataka wewe, yani watu kuna baadhi ya sijui niseme mashabiki, baadhi sijui utahitaji. Mimi naona ni kundi la watu kwa sababu mashabiki wao wana feel tu, umeelewa? Kuna kundi la watu sana sana kwenye mitandao, yani lenyewe kama unafanya kitu kizuri na nini wao hawapo, wala hawasemi yo man this is good and just give it up, you understand?
Lakini wanasubiria we ukosee.
Hawakupi tano.
Yani hiyo inawakuta wasanii wengi sana. Yani wewe ukikosea tu unaona wanakuja kama wote. So unaona hawa ni watu ambao wanataka we ukosee wakuchane. Kwa hiyo wako hivi, kama Vanessa Mdee ningesifia ile kitu, wao wangekuja, wewe jamaa vipi unasifia vitu kama hizo, mbona wewe unaonekana miayusho? Lakini nimeona hiki kitu mbona sijakipenda. Wao wanakuja tena, wewe upendi nini? Na hiyo ndo international. Kwa hiyo unakuwa upo njia panda sana.
Ndo soko.
Yeah, kwa hiyo kitu kaa hiyo.
Na unafikiri hiyo wewe sasa inakuposition vizuri, na kwa mfano hivyo wasanii wenzako kama hivyo V tayari ni msanii ambaye kishasogea ameenda and she's doing good this time. V amekuwa nominated kwenye tuzo za Headies, moja kati ya tuzo kubwa sana Nigeria. Msanii wa Afrika pekee kutoka Afrika Mashariki, kutoka Tanzania yuko nominated, ya.
Yeah.
Sasa inaona haikuposition hiyo vizuri na wasanii na nini.
Unazungumzia mahusiano yangu na wasanii?
Yeah, mahusiano.
Okay. Mara nyingi sana watu huenda wanakuwa sio hawasikilizi vizuri ama hawasomi vizuri, moja kwa moja wanaenda straight kwenda kwenye kumwataki mtu. Mara nyingi sana naweza kuwa nimeandika vile, lakini hiyo haimaanishi kwamba I do not appreciate her work. Hiyo kazi yake, labda kwa mfano nikimwataki dada, simaanishi kwamba sipendi kazi yake au naona kwamba yeye sio mtu ambaye sikubali kazi yake. No, I respect kazi yake na natambua kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamesogea, umeelewa? Lakini kuna vitu unataka kusema tu unaona hii sio sawa, lakini watu moja kwa moja wanaenda wanaingia kwenye sijui wanakuwa wanatoka wapi walipotoka, wanakuja kusema wewe sasa wewe unaonekana umeelewa. Kwa hiyo watu wasome vizuri na waangalie huyo mtu nini amesema, sio waende moja kwa moja kumwataki huyo mtu.
Oh yeah. Lakini wewe na V barida,
Hatujawahi kuwasiliana na nafikiri itakuwa poa tu. Kwa nini iwe noma bwana? Haiwezi kuwa noma.
ulikuwa unamuattack au ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimeona ule wimbo the way ambavyo amevaa ule wa wet, jinsi alivyovaa, sijui hii wengine unajua hawajatokea hizi family like unaweza kukaa sebleni pale, sisi tunatokea labda maisha ya chini, sijui kama hayo ni maisha ya kila mtu. Unakaa sebleni na TV na wadogo zako kulwa na doto, umeelewa au vipi bwana? Kidogo mshua anaweza kupita na nini, mtakuangalia. Sometimes mimi na feel music au vipi, naweza kuwa nimeweka channel ya muziki tunaangalia, alafu mara ikapigwa wet pale, wewe unaona noma lake lile, alafu uko na wadogo zako na nani. Kwa hiyo hiyo family tunatokea, labda watu wengine hawatokei hiyo, ndio maana wanaona hiyo sio noma. Kwa hiyo unaona wet ule mziki ulivyo unakuwa unaleta noma moja kwa moja.
Unaikubali lakini kama ni ngoma kali, ngoma ya moto.
Yaani mziki mzuri tu.
Oh yeah. Yes, again, biashara ya wewe kujiita King wa Temeke tulishaiongea sana hiyo last time ulivyokuja hapa.
Mziki mzuri.
Na this time watu wanaona like Juma Nature anarudi kwenye mchezo, yuko njia panda, aende njia ipi? Yeah? Aende Bongo Records, aende MJ Records, alafu aende kuna studio ziko tatu pale.
Yeah, nimeona hiyo.
Aende wapi tena sijui, yeah? Alafu kwa T-Touch, yes.
T-Touch na T-Touch, MJ Records na Bongo Records.
T-Touch, MJ, Bongo Records. Aende kwa T-Touch, aende kwa Master J, aende kwa P-Funk.
Yeah.
Alafu wewe sasa unaonekana again wewe ni King wa Temeke and the real king is back. Imekuthreat, imekushtua. Like yo, the real king is back.
Why you saying the real king?
Ndo watu ndo hivyo sasa.
Well, unajua hii alafu
Au unataka kuniambia kwamba hujaona hizo au?
ile nimeona, nimeiona ile. Nimeiona na ile imenifanya mimi nisimame sasa kweli kwamba nikifanya masiara ufalme unaweza ukaondoka, afu mimi nimeupatia tabu juu au vipi? Sasa watu kidogo wameshindwa kuelewa. Mimi nimefanya interview na kituo kimoja cha television, watu kidogo wameshindwa kuielewa. Ndio maana nasema watu wanatakiwa kuwa wanasikiliza vizuri kwanza. Wasikilize vizuri, sijui walimu wao labda walipata tabu kidogo. Sikiliza vizuri nini mtu mwenyewe amesema. Wewe unavo kwa akili tu ya kawaida, mimi Young Tuso natokea hood ya TMK. Naanzaje kumdisrespect Juma Nature? Yaani naanzaje kuona kwamba Juma Nature eti simuheshimu Nature? Yaani watu watashangaa kwanza.
Au babu.
Au Inspector Harun. Maana kuna watu wenyewe lazima, kuna watu wanakuwa respected all over the country, you understand?
Yeah, na ndo hiyo watu walikuwa na like wewe una brag like you are the king alafu yeah.
Sasa what I was just blamed out ni kwamba ile king of mfalme wa Temeke mimi nimeipigania muda na nimeiweka, imekuwa kitu fulani hivi, umeelewa? It was becoming to be a brand to me, you understand?
Kwa hiyo sasa mimi sijawahi kusikia anywhere ya Kibla amejiita yeye mimi ni mfalme wa Temeke. Kwanza nisimuaccuse kwa hiyo. And secondly, nimeona kama kitu kinatembea Instagram kinasema mfalme wa Temeke amerudi. Sasa mimi I was shocked out kwamba why mfalme wa Temeke amerudi wakati Kibla never said that he is a king of TMK, you understand? Kwa hiyo nimeona labda watu wa karibu wameitengeneza hiyo au whatever it is, umeelewa? Lakini nataka ieleweke hivi. Mimi nimeipigania na imekuwa somewhere, umeelewa? Kwa hiyo sitaiacha hii mfalme wa Temeke, mimi nitakomaa nayo. Na huu ni wito wangu kwa Kibla, kama ananisikia Juma Nature ajue kabisa na mrespect na wala siwezi kutokumheshimu Juma Nature na respect the legend, lakini mi naona yeye ni mkubwa zaidi ya kujiita king wa Temeke. Mi naona yeye ni king of the kings. Kwa hiyo kwa nini asiwe mfalme wa wafalme tu? Hii mfalme wa Temeke aniache mi ni bang nayo hii. Kwa hiyo kitu kaa hiyo ya.
Oh yeah. Hiyo mimi sihitaji hata discussion tena zaidi hapo.
Yeah, yeye ni mkubwa zaidi ya Temeke, kwa hiyo
Nadhani hiyo mimi sihitaji discussion zaidi, hiyo imesomeka, au sio?
yeah.
Now let's go on to, twende kwenye ngoma yako mpya. Umekuja this time, na mara nyingi mimi napenda sana kwenda kwako kwenye lines, na inaonekana mara nyingi ni kama una attack watu au kama hivyo hivyo unavyosema unakuwa controversy, unatengeneza hizo controversial kwa ajili labda ya attention na nini na nini na nini. Again inarudi katika mitazamo ya watu kwa sababu ngoma yako, how let's do this. Let's listen to the record first. Tuisikilize ngoma.
Okay, would be nice.
Introduce kwanza ngoma kwa sababu mimi tayari nishaisikiliza, alafu ndo tutakuja tutaongea vizuri zaidi ya.
Yeah, would be nice. Would be nice.
Yeah.
Yeah. So I have to introduce, huh? Yeah, yo, my people, I go by the name of Young Tuso, aka Mfalme wa Temeke, all the way from TMK, na represent now. Vipi bwana, watu wangu ambao mnasikiza Times FM muda huu, wananchi wa Tanzania, mashabiki wa muziki, ladies and gentlemen, I introduce to you my new song called Rap Game. Naomba mnisupport and nafikiri tuisikilize tu kwa pamoja, ni Shy Bless.
Yes, I'll be back na Young Tuso. Kuna maneno mengi sana humu ndani yametajwa. Humu ndani kuna Diamond, humu ndani kuna Kiba, humu ndani kuna Wasafi, humu ndani kuna Chidi Benz. Atakuja atatuelezea kuhusiana na vitu vingi hivyo ya. So Young Tuso, nilikuwa nataka sasa twende kwa line na line kuhusiana na hii hapa ngoma.
Yeah.
Kuna verse inaanza mwanzoni kule, kuna line moja inasema jambo la msingi sio kujisifia shilingi. Kuna wasanii wanajisifia shilingi and stuff like that.
Shilingi, yeah. Yeah, nilikuwa tunataka kufikisha ujumbe kwa hadhira kwamba kuna vitu vya kujivunia duniani, lakini sio kujivunia kwamba labda una pesa nyingi au nini. Kwa hiyo hilo sio jambo la msingi sana.
Na umesema kwamba nisichoamini mimi, nisichoamini ni kwamba Chidi Benz amekata ringi. Wewe uamini Chidi Benz amekata ringi?
Yeah, nasema jambo la msingi sio kujisifia shilingi, nisichoamini ni kwamba Chidi amekata ringi. Nilikuwa tunajaribu kuangalia the rise and fall of Chidi Benz, umeelewa? He was coming to be alikuja kuwa ni msanii ambaye ni mkubwa zaidi, au vipi bwana? Akapata heshima nyingi sana, tuzo za hip hop, everywhere it was about Chidi Benz, you understand? Lakini comes later all over suddenly akaja kuwa ame drop, which is inatokea katika maisha kupanda na kushuka, lakini yani nikimuimage Chidi Benz yule ambaye alikuwa Chidi yule, da, ilikuwa so poa, alafu tena mara moja tu unaona tena mchizi ameshuka. Kwa hiyo ni hadithi ambayo kwanza huwezi kuifurahia, cha kwanza, alafu pili unakuwa uamini, unaona du, kumbe katika maisha anything can happen at any time, you understand? Kwa hiyo kitu kama hicho si kwa ubaya.
Oh yeah.
Yeah.
Na unasema mnaringia flows, mnaringia maneno, tukiingia sokoni zina sound kama demo.
Yeah, nimesema mnaringia flows, tunaringia maneno, tunaingiza sokoni na zina sound kama demo. Umesikia huo mdundo hapo, mdundo.
Kuna watu wanaingiza sokoni zina sound kama demo eh.
Yani hiyo ilikuwa iko hivi, wanaringia flows, tunaringia maneno, tunaingiza sokoni na zina sound kama demo, kwamba mimi nimejaribu kuzungumzia ile sanaa ya watu wa aina yangu ambao wanaandika zaidi mistari na wanawakamata watu kwa mistari na sio flows. Ndo tunazungumzia kama Marekani, kizazi cha watu kama kina jamaa wale ni Migos, something like that.
Migos.
Migos, yeah, unaona jamaa ni flows tu na nini, lakini ukitaja legends kama Nas, unaona wale ni watu ambao wanaringia maneno.
Yeah.
Kwa kama mimi kwamba hiyo ukisikia ni ngumu, lakini sisi tunachoringia ni maneno tu, tunauza maneno katika midundo.
Migos hawana kitu kabisa, wakubali kabisa.
Yeah, mi sipo katika, yani ukitaja mziki wa Marekani mimi da, wale jamaa Samani yani kama bongo wale washikaji wale wa OMG wale. Mimi da yani
Waelewi.
yani mimi sio shabiki wa mziki wa aina ile kabisa.
Haupo kabisa.
Yeah.
Nunua kiki upate ustaa wa muda. Unampitia nani sasa hapa?
Yeah, nunua kiki upate ustaa wa muda.
Harmorapa au nani?
Sasa mifano unaweza kupata mingi, lakini mimi I'm talking about kwamba ukiwa na kiki wewe utapata tu ustaa wa muda. Then comes later watu wanataka kusikia hiyo kazi. Kwa hiyo kiki itakupa tu ustaa wa muda. Ndio maana mimi nikiwa nimetoa maoni juu ya kitu fulani, wewe ukisema natafuta kiki na kuuliza kiki ni nini na ina maana gani na itanisaidia nini, umeelewa? Kwa sababu kiki nikiwa pili anasema ni shortcut ya kufanya wewe labda uwe maarufu, na unajua madhara ya umaarufu. Umaarufu unaona ni kitu kizuri sana kama wewe sio maarufu, lakini wakati mwingine ukiwa maarufu ni kitu kibaya sana duniani, kwa sababu when you come to be a famous, watu wanataka kujua we ni mtu wa namna gani, unaishi maisha ya namna gani, upi ni mtindo wako wa maisha, na labda unakula chakula gani, una mpenzi wa namna gani. Watu wanataka kuangalia kila kitu chenye wewe unafanya. Kwa hiyo are you ready for that? I don't know. Hiyo ni ngumu kwa namna nyingine. Kwa hiyo ukisema kwamba huyu jamaa anatafuta kiki, ukiniambia mimi nakushangaa kwa sababu sijui kama hiyo kiki mimi kwangu itaweza naona itanipa adhabu tu ya kupata umaarufu fulani, alafu itakuwa tabu.
Wa muda.
Yeah.
Yes, sijaja kutafuta jina ili ni vimbe vimbe mtaani. Kina nani hao wanavimba mtaani?
Yeah.
Ambao wana majina.
Kwa ujumla nilikuwa najaribu kujizungumzia mimi kwa namna fulani kwamba unaweza kusikia mimi nafanya mziki ukafikiria labda mimi najaribu kutafuta umaarufu tu ili kuna washikaji wengine tunakaa nao mtaani yaani unaona mwana anakupinga hivi, lakini ukiangalia msela vipi, mbona unanipinga sana, kwani unafikiria nini? Kumbe yeye sio kwamba ananipinga kwamba mimi sio msanii mzuri au labda na magani. Yeye anachopinga anajua kumbe mimi nikiwa maarufu pale mtaani ninapoishi ndo nitaonekana mimi tu, labda sijui, labda na mademu wote watakuwa wangu. Sasa we mzee unanimind, afu mimi mbona mimi sina mchongo huo, mimi nafanya mziki tu, napenda mziki, umeelewa?
Sema unawapitia wana sana.
Kwa hiyo haina haja ya kumaindiana, mimi nafanya mziki tu. Kwa hiyo wewe kama kuna vitu vingine unafikiria afu ndo unataka kunishusha kwa kuleta miaisho yako, utakuwa unafeli, kwa sababu mimi nafanya mziki.
Inabidi ule mishale mingi sana.
Utakuwa unajifelisha tu mwenyewe kama unafikiria kunimind kwa kuona kwamba nitakuwa maarufu alafu nitakuwa mimi tu.
Hata Wasafi wakifa watazikwa chini.
Yeah, hata Wasafi wakifa aminini mtazikwa chini. Umeelewa? Mungu ni mmoja na mnapaswa kuamini.
Wote wale.
Hata Wasafi wakifa, hata Wasafi mkifa aminini mtazikwa chini. Yeah, unaweza ukaiweka hivyo pia kwa Wasafi. Unaona hizo mbwembwe zenyewe zote tunaziona. Unajua mimi nina hadithi moja ya ufalme. Ufalme wangu siku moja Maromboso alipotoa wimbo akaletwa Temeke kule uwanja wa Mwembe Yanga kwamba twende nyumbani sijui ndio ukaage ukachukue baraka za mwisho. Sasa mimi nikamwambia washikaji zangu, oya huyu Maromboso mbona analetwa TMK aje kuwaaga? Afu wale jamaa wale Wasafi wote wanakuja mpaka Diamond mwenyewe. Nikaona bwana ufalme huu atapewa Maromboso, umeona? Kwa hiyo mimi nikasema mimi ufalme huu nitakomaa nao, kwa sababu akija kuaga ina maana kwamba Maromboso au vipi ipo chini ya anda hiyo lebo ni kubwa sana, umeelewa? Kwa hiyo anakuja kuaga Temeke, huyu anataka awe mkubwa afu achukue ufalme wangu. Kwa hiyo kitu kama hicho kinanipa jamaa atachukua ufalme, lakini baadaye ikawa nikaona ufalme wangu bado na bang nao tu, kwa hiyo haikuleta shida.
Maromboso ameshindwa kuchukua ufalme wako.
Hawezi ule kuuchukua we. Ufalme si tumeupatia tabu, kwa hiyo huwezi kuuchukua tu hivi hivi na nini.
Au kuna kizizi mzee?
Amna, yani huu ufalme unajua watu hawajaelewa kitu kimoja. Huu ufalme ni mimi nimeupatia tabu sana, yani kwamba mwanzo ulivyoanza watu wewe utakuwa mfalme, matusi na nini na fujo nyingi, lakini mimi nikasema nyinyi hamniambii kitu, mimi unakomaa nao.
Ehe.
Kwa at the end of the day bado umebaki tu kuwa wangu.
Sawa, sasa ulikuwa unasema Wasafi wakifa pia watazikwa chini, ukaigusia hiyo, tunaendelea pale.
Yeah, ni katika kuonyesha tu ukubwa wa Mungu duniani. So whatever you tryna do, God is still there. Yeah.
Anasema nalala fidi nikiamka naamka jiga.
Naamka jiga, nitarudi Temeke hata nikienda kwa Madiba. Nalala fidi nikiamka naamka jiga. Nimejaribu tu kucheza na maneno, ni sawa na ule msemo usemao kwamba unalala maskini ukiamka tajiri. Sasa mimi nimetolea tu kwamba Fidi, I respect Faridi as a one of the legend inspired me. Na Jiga unajua the biggest one in the world. Kwa hiyo Yoyote chochote kinawezekana, naweza kulala Fidi nikamka Jay-Z. That's how it is.
Oh yes, umesema unaiweka ramani ya Temeke.
Naiweka Temeke kwenye map ya dunia. Yeah, I represent Temeke, you know that.
Temeke ya hood.
Yeah.
Umesema kupitia bendera feki huwezi shine.
Yeah, nimesema
Kupitia bendera feki huwezi shine. Kuna watu wana fake fake, hawana originality nini, ndio maana hawezi kushine or something.
yeah, inataka kufanana na mambo haya ya kutafuta umaarufu kwa kupitia kiki, labda unataka kufeki ili uwe maarufu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri hiyo line nimesema kupitia mimi rafiki huwezi shine, you better go for yours when I go for mine, you understand? Yeah, something like yeah.
Yeah. Kila kitu ni upinzani.
Kama Diamond na Kiba, hata walau kwa macho nao wanataka kushiba. Umeelewa? Kila kitu ni upinzani kama Diamond na Kiba.
Ni wapinzani hawa.
Diamond na Kiba unaona kabisa hiyo. Hiyo hao ni watu wawili ambao ni watu wawili wakubwa ambao kuna iko kitu iko, kuna Diamond na Alikiba ndani yake. Kwa hiyo unaona hiyo, kwa hiyo kila kitu ni upinzani. Hata ukija katika mtaani tu unakutana na upinzani pia, wanaweza kutoka machizi tu wakasema oya mwana, si tunakuelewa na wewe ndo tunabeng na wewe. Wakatoka washikaji wakasema si hatukuelewi. Kwa hiyo unakutana na hiyo katika rap music pia tunayofanya. MC fulani anasema mimi mbaya kuliko fulani, fulani ya yule hawakilishi. Kwa hiyo ni upinzani ambao upo katika game, you understand? Kwa hiyo nikajaribu tu kusema kila kitu ni upinzani kama Diamond na Kiba. Diamond na Kiba kuna huo upinzani. Hata walau kwa macho nao wanataka kushiba, umeelewa? Hata mtu naye anayekula kwa macho naye anataka kushiba. Kwa hiyo ni upinzani tu wa namna hiyo.
Umesema kuna timu eh?
Yeah, hiyo haikataliki kabisa.
Wewe ni timu gani?
Mi bwana, hii kidogo ina nani. Mimi nikijichunguza kwa ndani kabisa, unajua ndani yangu.
Unamuona, unajiona timu gani wewe?
Ehe, ndo nataka niongelee. Mimi na appreciate wote, as in, wao wasanii wakali kabisa, umeelewa? Lakini nilivyokaa na kuchunguza hivi, kujichunguza, nikaona nisiwe muongo. Nitakuwa na mimi napenda sana mziki wa rap na hip hop. Sio shabiki mkubwa sana wa mziki wa kuimba. Mimi mtu ambaye namshabikia ni Fid Q, Professor J, Mwana FA, umeelewa? Nisiekwe sana huko. Lakini nilivyojichunguza kwa ndani nikaona okay, hii michongo hii kama sio michongo yangu, lakini nimeona kama nina Diamond ndani yangu.
Una Diamond wewe.
Nafikiri nina Diamond kweli kabisa. Yaani nisiwe mnafiki, nina Diamond.
Kwa nini una Diamond na imekuwa hivyo?
Hata nimeangalia juzi alikuwa ana interview Diamond na kwenye ile event ya AUNTY EZEKIEL nafikiri. Harmonize alikaa kwa hapa. Wakati anaongea Diamond kaongea kaongea afu akamtishia Harmonize. Wewe Harmonize akamwambia Mwarabu yupo hapa. Umeelewa? Yaani Harmonize Mwarabu yupo hapo, alikuwa anamtania ile issue yake ya Mwarabu na nini. Kwa hiyo nikajikuta da nimefurahi sana na nini. Kwa hiyo yani najikuta tunakuwa charming, nikaona basi mimi huyu msela takuwa namuelewa, unaona. Kwa hiyo nafikiri kuna Diamond ndani yangu, lakini napenda Alikiba wimbo wake wa mapenzi ana run dunia. Napenda Alikiba rekodi yake ya maumivu per day. Napenda pia rekodi za Alikiba, lakini naona na Diamond ndani yangu.
Oh yeah? Sawa, Tuso, kama una chochote cha mwisho fast unataka kushare kwa fans.
Yeah, cha mwisho kwanza watu wanaweza kunitafuta katika peji zangu za Instagram, natumia Young Tuso Mfalme wa Temeke. Wakiandika Young Tuso itakuja yenye Mfalme wa Temeke, watanifollow, watanipa maoni pale, tutashauriana. Umeelewa? Kingine cha kusema, watu wote kabisa ambao wanamsupport Young Tuso, respect kwenu, nashukuru sana kwa kunisupport. Eliana niambia anasikiza show, baby baby Miriam najua unasikiza show. Dadangu Badinuru na watu wote ambao mnanisikiliza, Gerard the Don, anyone unayemsikiza Young Tuso na unamuappreciate, naomba mnisupport. Mashabiki nimewaletea huu muziki, naomba mnisupport na naheshimu kila mtu mchango wake. Kwa hiyo naomba tushauriane, tuendelee kuwa marafiki zaidi. Asanteni sana.
Kizazi sana, usio?
LilOmmy App ni application mpya kali ya kijanja kwa wajanja. Inakudondoshea video za moto, ni exclusive interview za mastaa, kuna habari za burudani 24/7. Unaweza kutazama live matukio ya burudani mubashara kwenye smartphone yako popote ulipo. Sikiliza radio Times FM saa 24. Sehemu ya exclusive inakuwekea interviews na video za moto ambazo huwezi kuzipata popote pale. Kwenye app hii kuna sehemu ya mitandao ya kijamii, tunasomana na mafans. Popular videos ni Uwanja wenye video zilizo trend na kutazamwa sana, vyote na zote kwenye sehemu moja. LilOmmy app sasa inapatikana kwenye Android device tu, Google Play, na ina vitu vya moto. Unaweza kushare na friends zako ukawachana mchongo huu. LilOmmy app namba 1 kwenye trending app kwa sasa. LilOmmy app, pakua, jilie utamu.